Mashabiki wa klabu ya Simba kutoka Dar es Salaam wakijiandaa kuelekea kutizama mchezo wao wa Kariakoo Derby dhidi ya Young Africans. Tunafahamu kocha wa klabu ya Simba Didier Gomes ametimiza siku 100 ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba. Yes, Didier Gomes ametimiza siku 100. Tunafahamu Didier Gomes alitua nchini na kuanza kazi Simba Januari 24 na leo Mei 4 rasmi anakuwa ametimiza siku 100 kamili tangu awe na kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba kutoka Dar es Salaam, huku rekodi zake zikionekana kumbeba kinoma noma, yani akiwa ndani ya kikosi cha Lunyasi wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba. Mfaransa huyu bado ni unbeaten, yani hajafungwa, akiwa hajapoteza mchezo wowote katika VPL hadi sasa. Pia ameweka record ya Simba kuwa timu pekee kutoka Tanzania kumaliza kinara wa kundi A ligi ya mabingwa, na bado Didier Gomes ana nafasi ya kubeba vikombe vitatu msimu huu hapa kwenye VPL, Azam Federation Cup na CAF Champions League. Kwa nini Gomes mwenyewe anasemaje? Anasema jambo ninalojivunia ni kukutana na wachezaji wenye uelewa hapa Simba. Kama binadamu kuna makosa ambayo huyafanya, lakini kwa kiasi kikubwa hufanya vizuri, ndio maana mpaka wakati huu hapa nimepata mafanikio hayo na nina imani nitakuwa na mafanikio mengine zaidi na zaidi, anasema Gomes, na kuongezea kuwa najisikia vizuri kwa kuwa sehemu ni Simba ni timu kubwa sana inayokamilika kuanzia uongozi, benchi la ufundi, wachezaji na hata mashabiki, jambo ambalo ni gumu kulipata kwenye timu nyingi za ukanda huu hapa wa Afrika Mashariki. Siri kubwa ya mafanikio haya ni umoja, ubora na kujitoa kwa ajili ya timu. Kila mtu wa Simba anatimiza majukumu yake kwa mapenzi makubwa ya club. Ndiyo maana tunafanikiwa na naamini tutaendelea kufanikiwa zaidi na zaidi hapa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi club ya Simba. Inaeleza kuwa Simba hii ya Gomes ni tishio kuliko Simba nyingine zote zilizowahi kupita. Kumekuwepo na taarifa mbalimbali ambazo zinahusisha tetesi za kumhusisha kocha huyo wa klabu ya Simba Didier Gomes kuhusishwa kutimkia kule nchini Libya, ambako timu ya taifa ya Libya ilikuwa inahitaji mwalimu wa kuweza kwenda kuifundisha, na kwenye rada za Racket inaelezwa kuwa Didier Gomes alikuwa ni miongoni mwa walimu ambao walikuwa wametajwa pengine kuweza kuhitajika. Unajua, moja kati ya vitu vikubwa ambavyo huwa vina vikumba vilabu vya ukanda wetu Afrika Mashariki, walimu wanapofanya vizuri huwa wanahitaji kupata malisho makubwa. Ndio maana ile nguvu ya vilabu vikubwa kutokea kaskazini mwa Afrika huwa inakuja na kuweza kuondoa. Rejea kwa mwalimu Sven van der Broek, baada ya kufanya vizuri klabu ya AS FAR Rabat hapa nchini Morocco, ikaja na dau kubwa sana la mshahara, umeona malipo, si bonus, wakamchukua na mwalimu anafanya kazi kwa ajili ya targeting hizo, na ndicho ambacho naweza kukisema sasa hivi walimu wengi kutokea maeneo tofauti tofauti duniani huenda wakawa wanakuja katika ukanda wa Afrika Mashariki kutengeneza uwiano bora sana wa timu, alafu baada ya hapo wanajikoki, wakishajikoki wakifanya vizuri, maana yake soko lao linakuwa. Likishakuwa soko lao kubwa, wanaondoka ukanda huu na kwenda katika ukanda mwingine. Mfano mwingine ni kocha wa timu ya taifa zamani Uganda, Sebastian of course Migne, kama unakumbuka, pia wa Kenya kumradhi, alifanya hivyo. Sebastian Desabre pia naye alifanya hivyo Uganda pale akaondoka. Kwa unaona kabisa namna ambavyo wanapambana hawa. So Didier Gomes ni miongoni mwa walimu wazuri sana ambao wameonekana kuweza kutengeneza falsafa ya Simba kuwa ngumu zaidi kufungika, haijalishi wakiwa Dar es Salaam na hata wakiwa maeneo ya ugenini. Hiyo ndiyo kitu kikubwa sana ambacho kinaonekana kuweza kuwanufaisha wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba katika mawindo yao ambayo wao wanaonekana kuweza kuyapambania katika siku za hivi karibuni. Niachie maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.